Bwana asifiwe. Asante sana kwa kujiunga nasi kwa ibada yetu ya Kiswahili asubuhi ya leo kwa njia ya mtandao. Tunashukuru sana kwamba umeweza kutenga muda wako ili uweze kuungana nasi. Jina langu ni Ken Irungu, mimi nampenda Yesu na mimi ni mshirika hapa GracePoint Church. Nina furaha kuu kuweza kutuongoza kwa ibada yetu kwa asubuhi ya leo, na ningekusihi uweze kuandamana nasi hadi mwisho wa ibada. Tutashiriki pamoja kwa nyimbo na pia kwa mahubiri. Tunaendelea kusikia neno kutoka kwa InjiliyaYohana. Tutaweza kusikia mahubiri kutoka kwa ndugu yetu Bernard hapo baadaye. Tutaanza ibada yetu asubuhi ya leo kwa maombi. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa umetulinda kwa wiki hii iliyopita. Asante kwa nafasi hii umetupatia asubuhi ya leo tuweze kuungana pamoja kwa ibada hii. Tunaomba ukaweze kutusaidia tunaposikia neno lako takatifu. Tunaomba utuongoze ili yale yote tutakayoyafanya yalete sifa na utukufu kwa jina lako. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Wakati huu ningependa uweze kufungua Biblia yako kutoka katika kitabu cha Zaburi 124. Tusome pamoja tunapoanza ibada. Zaburi 124. Nitasoma. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalituhangaikisha, mto ugalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yagalipita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haya ni maneno mazuri sana tunayojikumbusha asubuhi ya leo tunapoanza ibada, ya kwamba msaada wetu u katika jina la Bwana. Wakati huu nitawakaribisha waimbaji ili waweze kutuongoza kwa wimbo Bwana ni nguvu yangu, kisha tutaendelea na ibada. Karibuni sana wapendwa.
Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni ngome yangu na ngao yangu, amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni ngome yangu na ngao yangu, amekuwa wokovu wangu.
Pazeni sauti, shangwe na nderemo, tumshangilie Yesu ni wetu, milele na milele amemshinda shetani, tumshangilie Yesu ni wetu. Pazeni sauti, shangwe na nderemo, tumshangilie Yesu ni wetu, milele na milele amemshinda shetani, tumshangilie Yesu ni wetu. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni ngome yangu na ngao yangu, amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni ngome yangu na ngao yangu, amekuwa wokovu wangu.
Pazeni sauti, shangwe na nderemo, Vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ametuokoa, ametubariki, ametukomboa, ametuponya. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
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 Ametuokoa, ametubariki, ametukomboa, ametuponya.
Asanteni sana kwa kutuongoza kwa hiyo wimbo. Hakika Bwana ni nguvu yetu. Na kwa kuwa sisi tunajua ya kwamba Bwana ni nguvu yetu, ningependa tuweze kwenda mbele ya huyu Bwana kwa maombi wakati huu. Ningependa tuweze kuungana pamoja kwa sala ya Bwana tunapoanza maombi asubuhi ya leo. So tuseme pamoja ukiwa hapo nyumbani na mimi pia nikiweza kusema pamoja na nyinyi. Tuseme sala ya Bwana pamoja tunapoanza maombi asubuhi ya leo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni za milele. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, hasa tukiomba uendelee kutuongoza katika njia zako. Asante sana kwa sababu ya neno ambayo Jumapili iliyopita tulisoma kutoka kitabu cha Yohana ya kuwa wewe ni mchungaji mwema. Tunawaombea marafiki zetu na pia watu katika familia zetu ambao hawajajua Yesu kama mchungaji mwema, ya kuwa ukawafungue macho ili waweze kumsikia sauti yake na pia waweze kumfuata Yesu. Asante kwa maana wewe ndiye lango la kuingia katika uzima wa milele. Tunaomba ya kwamba ukatusaidie sisi kujua hivyo na pia hao marafiki zetu ambao hawajui. Tunajiombea pia sisi ya kuwa ukatuwezeshe kuweza kushiriki neno na wao ili pia wakuje kumjua Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya kanisa yetu ya GracePoint, hasa tukiwakumbuka viongozi wetu, Mchungaji Harrison na Mchungaji Fidel, kwamba ukaweze kuendelea kuwa pamoja nao wanapotuongoza. Tunawaombea pia wazee wengine wa kanisa, tukimkumbuka Kamau, Budi na Swekenyi. Mungu endelee kuwalinda na kuwapa hekima yako ili watuongoze kama ulivyowaita kufanya. Tunakushukuru pia kwa vikundi tofauti tofauti, hasa wakati huu wa janga la korona. Tunaombea watoto wakiwa nyumbani na wazazi wao. Mungu kawawezeshe kukutumaini na kukutegemea wakati huu. Tunakumbuka vijana wetu wa TNT, Mungu kuwa pamoja nao wanapoendelea kukaa nyumbani mwao. Tunaomba hasa wakati huu walinde kutokana na yule mwovu shetani. Tunaendelea pia kuwaombea wazee na akina mama. Mungu wape hekima zako wanapoendelea na shughuli zao za kila siku ili waweze kukutegemea. Tunawaombea wazazi pia waweze kuwawezesha wanapolea watoto nyumbani, ukaweze pia kuwatia nguvu. Tunapojiombea hasa hapa GracePoint, tunawaombea pia taifa letu, tukiwakabidhi mikononi mwako viongozi wetu, rais wetu na makamu wake na mawaziri. Tunawaomba Mungu kawasaidie kutuongoza kama nchi kwa njia yako, hasa wakati huu wa janga la korona. Tunaomba ukaweze kuwapea hekima yako, watuongoze Kwa njia inayofaa. Tukiombea nchi yetu, pia tunaiombea dunia yote, hasa wakati huu wa janga hili la korona. Nawaombea Wakristo wote wakaweze kukujua na kukutegemea wewe Mungu. Tunaomba Injili kaendelee kuenezwa duniani kote, ili wengi wakuje kumjua Yesu Kristo kama mchungaji mwema. Na haya yote tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Amina. Wakati huu ni wakati ambapo tunaweza kujikumbusha mambo ambayo tunayaamini, hasa ukipenda katekisimu. Leo tunaliangazia swali la 26. Utaweza kuliona kwa skrini yako pale. Na swali la leo ni je, ni nini kingine ambacho kifo cha Kristo hukomboa? Swali ni je, ni nini kingine ambacho kifo cha Kristo hukomboa? Tuweze kusema jibu la swali hili kwa pamoja. Jibu ni kifo cha Kristo ni chanzo cha ukombozi na kufanyika upya kwa kila sehemu ya uumbaji ulioanguka, sawia na uweza wake mkuu unaoelekeza vitu vyote kwa utukufu wake na uzuri uumbaji. Tuweze kurudia swali lile kwa mara ya pili. Je, ni nini kingine ambacho kifo cha Kristo hukomboa? Kifo cha Kristo ni chanzo cha ukombozi na kufanyika upya kwa kila sehemu ya uumbaji ulioanguka, sawia na uweza wake mkuu unaoelekeza vitu vyote kwa utukufu wake na uzuri uumbaji. Jambo nzuri hapo kukumbushwa kuwa kifo cha Kristo ni chanzo cha ukombozi. Kupitia kwa Yesu, kila sehemu ya uumbaji ulioanguka unafanyika upya. Sisi tunatumaini kuwa siku moja tuna uhakika kuwa kila kitu kitaweza kufanywa upya kama vile ilivyokuwa pale Edeni. Na si hivyo tu, bali hata itakuwa nzuri kuliko ilivyokuwa hapo mbeleni. Na haya yote tunasoma kwa swali letu la katekizimu kuwa yatafanywa ili Mungu aweze kupata utukufu ama kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Wakati huu nitawakaribisha kikundi cha sifa ili waweze kutuongoza kwa wimbo mwingine tunapojiandaa kulisikia neno la Mungu. Na kisha dada yetu Karo ataweza kuja kutusomea kifungu cha leo, kisha mchungaji Bernard ataweza kutuhubiria neno. Karibuni sana waimbaji.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti,
Jambo. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 10 kutoka mstari wa 22 hadi 42. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku na ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, "Hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi." Yesu akawajibu, "Niliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, "Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi kati hizo mnanipiga kwa mawe?" Wayahudi wakamjibu, "Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu." Yesu akawajibu, "Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko. Hilo ndilo neno lake Bwana.
Asante sana Karo kuweza kutusomea neno la Bwana. Bwana akubariki sana. Wazo letu kuu ni Kristo ni mwana wa Mungu, yeye na Baba ni moja. Kristo ni mwana wa Mungu, yeye na Baba ni moja. Na tuombe. Yesu, wewe ndiwe Masihi, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe na Baba ni moja. Tunaomba ukaweza kuongea nasi tunapokuja kwako. Tufundishe, e Bwana, kukutii kikamilifu. Ongea nasi, e Bwana, na uyafanye upya mawazo yetu. Panda ukweli wa neno lako ndani yetu. Sababisha imani yetu kuongezeka kulipitia neno hili, na sababisha macho yetu kufunguka yakakuona kulipitia neno lako. Na haya tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Usiku mmoja nyumba fulani ilipata moto mkubwa, na mvulana mchanga alikuwa kule ndani, akalazimika kukimbia ama kutoroka kutoka kwenye moto yule, akapanda kwenye paa la nyumba hii ili asiweze kuchomeka. Baba yake aliweza kutoweka na kutoka nje ya boma lao, huku akimnyoshea mikono yake miwili na kumuita mwanawe akimwambia, ruka nitakushika, ruka nitakupata. Alijua lazima huyu kijana angeruka kutoka kwenye paa lile ili kuyaokoa maisha yake. Lakini mvulana huyu akiwa kwenye paa juu ya nyumba yao hakuwa anaona vizuri kwa sababu ya giza nyingi na moshi uliokuwa unatoka chini ya nyumba ambayo ilikuwa inawaka moto mkubwa. Akawa anaogopa sana kuondoka kwenye paa.
Nao moto huku chini ulizidi kuichoma na kuichoma ile nyumba yao. Babake kwa hofu kubwa akazidi kupiga kelele akimsihi mvulana huyu mchanga kuruka. Kamwambia, ruka nitakupata, ruka nitakushika. Lakini kijana huyo akiwa kwenye paa lile aliendelea kuteta na kusema, baba, sikuoni, kwa hivyo siwezi kuruka. Babake akamjibu, cha muhimu ni eti hata kama hunioni, mimi nakuona, kwa hivyo ukiruka tu nitakushika. Mvulana huyu hakumwamini baba yake hata kidogo. Kifungu tulichosoma kina watu ambao waliona vigumu mno kumwamini Kristo kuwa mwana wa Mungu. Tena na tena kulikuwa na vita na ubishi mkubwa kati ya Wayahudi. Kati yao kukiwa na wale ambao hawakumwamini Yesu kuwa yeye ndiye Masihi. Walimkataa na kumkejeli. Walitumia maneno magumu na mateso madogo madogo dhidi ya Kristo. Walikuwa na tabia ya kuja kwake na maswali ya kumjaribu na kumwekea mitego ili aanguke. Akawajuza tena na tena walipomuuliza maswali haya kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu na kuwa yeye na Baba ni mmoja. Akawajuza tena na tena ya kwamba kazi zake, ishara zake, mafunzo yake, miujiza yake, kila tendo lake ndogo na kubwa lilikuwa ni kiashiria ya kwamba yeye ni Masihi, yeye ni mwana wa Mungu, yeye na Mungu ni mmoja. Mambo haya Wayahudi hawakuyaamini hata kamwe. Tena na tena utawaona wakidai kuwa walimuona akikomaa na nduguze tangu walipokuwa kitoto kidogo. Yeye walimwambia tena na tena, ulizaliwa kwa nyumba ya seremala maskini. Kuzaliwa kwake na Bikira Mariamu kulikuwa ni kashfa kubwa katika kitongoji hiki. Hakuwa na miaka 50 walimkumbusha, lakini alipokuwa akiwafunza alidai ya kwamba kabla Abrahamu kuwa, yeye alikuwa. Walimtizama na kumwona kijana mdogo tu. Walipozidi kumsikiza tena na tena, walihitimisha kuwa huyu mwanamume amepungukiwa na akili ama amepagawa na pepo. Na njia bora ya kung'ang'ana ama kukabiliana na mtu ambaye amepagawa na pepo ama amerukwa na akili, waliamua ni kumpiga mawe ili afe. Ingawa kule Israeli hakukuwa na mwalimu ama nabii kama Kristo, mnyenyekevu, bila doa, mkamilifu, mtakatifu na mwenye nia safi, Wayahudi walimchukia kwa mioyo yao yote na kudai damu na uhai wake. Walimpinga na kukiri kuwa yeye hawezi kuwa Masihi. Kristo anawakumbusha sababu kuu inayowasababisha kutoamini ni kuwa wana nafsi na mioyo iliyojawa na giza ya dhambi, mioyo iliyo na donda na virusi vya dhambi. Kosa kubwa halikuwa eti ni Kristo kutojieleza kwa uwazi, kama vile fungu hili linatuambia walikuja kwake na kumsihi, tuelezee kwa uwazi wewe ni nani. Kosa kubwa si eti Kristo hajajieleza kwa uwazi na kikamilifu kwa watu hawa, ila nafsi zao na mawazo yao yalikuwa ni potovu na mioyo yao ilikuwa migumu na kujawa na dhambi. Mistari tuliyoisoma inaonyesha uovu uliokithiri ndani ya moyo wa mwanadamu. Wayahudi wasioamini huku Yerusalemu hawakuguswa hata lepe moja na miujiza ya Kristo au mahubiri yake. Walimpinga tena na tena na kumkataa kila siku. Ingawa wewe na mimi tunatamani sana kumuona Yesu uso kwa uso atakaporudi, Wayahudi hawa walikuwa na fursa spesheli mno. Walimuona Kristo kila siku uso kwa uso na kumsikiza. Isitoshe, akatenda miujiza na ishara za kutisha kila siku walipokuwa wanaonana naye. Lakini cha kutisha ni eti mioyo yao ilibaki kuwa migumu.
Waliazimia kutompokea Mwokozi Kristo. Neno la Bwana linatuambia baadaye Yesu Kristo anaondoka na kwenda ng'ambo ya mto Yordani, mahali ambapo Yohana alikuwa akibatiza. Cha kushangaza ni eti wengi kule wanamwamini Kristo. Walisadiki kuwa maneno, miujiza na yote ambayo Yohana alisema kumhusu Kristo, yote yalikuwa ni kweli. Maandiko haya yanaonyesha majibu mawili tofauti, ya kwamba katika kifungu hiki kuna watu aina mbili. Kwa upande mmoja kunao Wayahudi ambao wameamua kwa mioyo yao migumu iliyojawa na dhambi ya kwamba hawatamkubali Kristo Yesu, wanamkejeli na kumkataa na kumpinga, ilhali kuna kikundi kingine ambacho kinampokea na kumwamini yeye na maneno yake yote. Ni nini basi ambacho tutajifunza katika kifungu hiki? Mafunzo mawili. La kwanza, sisi ni kondoo wa Kristo, na hiyo utaiona katika mistari ya 22 hadi 29. Sisi ni kondoo wa Kristo. Funzo la pili, Kristo na Baba ni mmoja. Utaiona katika mstari wa 30 hadi 39. Kristo na Baba ni mmoja. Tarudia tena, funzo la kwanza, sisi ni kondoo wa Kristo. Kristo na Baba ni mmoja. Funzo letu la kwanza, sisi ni kondoo wa Kristo. Funzo hili limo katika mistari ya 22 hadi 29. Yesu pale utamuona akitumia msemo wa kibinafsi kuelezea kondoo wake. Anatumia jina kondoo wangu, ya kwamba mimi na wewe ni kondoo wa Yesu Kristo. Kondoo wake Kristo anasema husikia sauti yake na kumfuata. Enda nami katika mstari wa 27 sura ya 10 hadi 29. Mstari wa 27 unasema, kondoo wangu huisikia sauti yangu. Yesu anasema mimi nawajua kondoo wangu, nao hunifuata. 28, mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. 29, Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa kondoo wangu mikononi mwake Baba. Mimi na wewe ni mali ya Kristo Yesu. Kama vile mwanadamu anahisi kupendezwa na kile alichonunua kwa bei kubwa, ndivyo pia Bwana Yesu Kristo anahisi kupendezwa na watu wake aliojinunulia kupitia damu na uhai wake. Yeye anayefahamu kuwa ni mmoja wa kondoo wa Kristo anapaswa kujawa na furaha tele, ya kwamba kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mwana wa Mungu, kondoo wa Yesu Kristo, unastahili kujawa na furaha tele. Kristo anasema, ninajua kondoo wangu, nawapa uzima wa milele, hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu yeyote atawatoa mikononi mwa Kristo. Kristo anawafahamu vilivyo walio wake. Katika ulimwengu huu wa magonjwa, maumivu na kifo, mfuasi wa Kristo Yesu anaweza akapuuzwa. Iwe ni kazini, mahali ambapo wanaishi na majirani, wanaweza kosa kukupenda, ukakosa hata kujulikana. Lakini tunafurahi kuwa Yesu hatatusahau, hatatupuuza, hatatusahau kamwe. Sisi ni kondoo wake. Kondoo wake wana uzima wa milele, wataokolewa walio kondoo zake, kwa kuwa hakuna atakayeangamia. Kristo hapa anasema kama wewe ni kondoo wake, hautaangamia. Hakuna hata mmoja wetu atakayepotea ama kutupiliwa mbali. Hakuna hata mmoja wa kondoo wa Yesu Kristo atakayekosa kuingia Mbinguni. Ikiwa watafanya makosa ama kuanguka, wale ambao ni kondoo wa Yesu Kristo, yeye mwenyewe atawainua na kuwarejesha zizini. Hakuna atakayeondoa yeyote katika mkono wa Kristo Yesu. Haya ni maneno matamu mno. Nilipokuwa kijana mdogo, nilipokuwa namposa msichana ambaye amefanyika kuwa mke wangu, tulikuwa na tabia ya kuambiana maneno matamu. Kwa Kiswahili tunasema maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Maneno yaliyomo hapa ni maneno ya kushangaza, ni maneno matamu ambayo yanasemwa na yule ambaye anatupenda, ametuchagua na kututenga tuwe wake na tuwe naye milele. Jukumu lako basi na langu ni lipi? Ni kuhakikisha kuwa sisi ni wana wa Kristo, ya kwamba sauti yake, neno lake ambalo ametuandikia katika Biblia takatifu, tulisikize na kulitii kwa makini. Tumuamini na kumfuata huyu mwana wa Mungu ambaye alikufa msalabani kutuokoa. Na kama wewe ni mwenye dhambi, umeishi maisha ya kumchukiza Yesu Kristo na kuishi mbali na yeye, na kusihi mkimbilie Kristo na kumwamini, kwa sababu utakapomwamini atakufanya wewe kuwa mmoja wa wale ambao hawataondolewa mikononi mwake. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye na Baba ni mmoja, na inatupasa kumwamini kwa sababu tutapata wokovu na uzima wa milele kumpitia yeye tu. Somo letu la pili, Kristo na Baba ni mmoja. Kristo na Baba ni mmoja, na haya tutayaona katika mistari ile ya 30 hadi 39. Wayahudi walijawa na hasira wakidai kwamba Yesu alikuwa akijiita na kujidai kuwa yeye ni Mungu, ilhali walimuona kijana mdogo tu ambaye hatajafikisha miaka 50 akijidai na kujiita Mungu. Kwa hivyo wakamkataa na kujawa na hasira. Yesu aliwajibu kwamba katika kifungu moja cha Agano la Kale watawala wa Israeli walilinganishwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka ya Mungu walioitumia. Yesu anauliza, kama watawala wenyu walilinganishwa na Mungu, je, ni kiasi kipi yule aliyeunganishwa na Baba kujiita Mungu? Na Kristo, jambo la pili analofanya katika mistari hii ya 30 hadi 39, anawaalika Wayahudi hawa kuiangalia miujiza yake kama inatoa ushahidi bora wa uungu wake. Anawaalika Wayahudi kuihoji miujiza yake na kuikanusha kama wanaweza. Kwao anasema, ikiwa sifanyi kazi za Baba yangu, msiamini. Lakini ikiwa mimi nafanya kazi za Baba yangu, ingawa hamuniamini, aminini kazi hizo. Miujiza ambayo Yesu alitenda wakati wa huduma yake hapa duniani ilikuwa kielelezo kwamba Yesu alikuwa nabii mkubwa, mwalimu wa ajabu, mwana wa Mungu, na alikuwa ni Mungu. Tunasoma katika Injili zote, iwe ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ya kwamba Kristo alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Aliponya wagonjwa waliokuwa na maradhi ambayo hayakuwa na tiba yoyote. Aliwafufua wafu, alisamehe hata dhambi. Alitoa pepo na kutuliza upepo. Mawimbi na dhoruba yalitii sauti yake. Alitembea juu ya maji. Aliwafanya viwete kutembea na mabubu kuongea na viziwi kusikia na vipofu kuona. Miujiza hii mimi na wewe tunaifahamu hivi kwamba ni rahisi kusahau somo kubwa ambayo miujiza hii inatufunza. Miujiza hii inatukumbusha tena na tena kwamba ambaye tunamsoma katika Injili, yeye ni Mungu, yeye ni Masihi, yeye ni mwana wa Mungu. Utafanya nini Na mafunzo haya ama na maneno haya. Katika mstari wa 40 hadi 42 inasema, Yesu akaenda tena ng'ambo ya mto Yordani, mahali Yohana alipokuwa akibatiza, akakaa huko. Cha kupendeza ni eti katika mstari wa 41 watu wengi walimuendea wakasema, Yohana hakufanya ishara yeyote, lakini yale yote Yohana aliyasema juu ya mtu huyu ni kweli kabisa. Na wengi mahali hapa wakamwamini, wakasadiki kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kwa upande mwingine, kunao Wayahudi ambao hawakumwamini, walimkejeli, walimtupia maneno ambayo yalikuwa si ya kupendeza. Lakini hawa wanamwamini Kristo. Utakuwa Wayahudi ambao walifanya mioyo yao kuwa migumu, ama wale ambao walimwamini Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Basi tumwamini huyu Kristo na kumtii Bwana huyu na kumpenda Mwokozi. Tuweke tumaini letu kwake Kristo Yesu, kwa maana maandiko yanasema kila atakayeomba kwa jina la Bwana Yesu ataokolewa. Watakatifu wataishi kwa imani ya Bwana tu. Tumwamini huyu Bwana Yesu. Mimi na wewe inatupasa kumwamini Kristo kama mwana wa Mungu, kama Masihi, kwa sababu katika yeye tu na kupitia imani kwake tutaweza kumkaribia Bwana, kuishi kwa uhuru na ujasiri, na hatimaye kupata hata uhai wa milele na milele. Asanteni.
Asante sana ndugu Bernard kwa kuweza kushiriki nasi neno la Bwana asubuhi ya leo. Asante sana kwa kutukumbusha kuwa sisi ni kondoo wa Kristo. Wewe ukiwa hapo nyumbani, kama wewe ni Mkristo, tumekumbushwa ya kuwa sisi ni kondoo wa Kristo. Na kama sisi ni kondoo wa Kristo, basi tunao uzima wa milele. Pia tumeweza kukumbushwa kuwa Kristo na Baba ni mmoja. Na swali ni je, wewe umempokea huyo Yesu? Ama wewe unafanya kama wale Wayahudi, unamkejeli? Ni vyema ukiwa pale nyumbani uweze kuchukua nafasi hii kuyafikiria maneno haya ambayo tumeweza kukumbushwa asubuhi ya leo. Nataka uchukue nafasi hii dakika 2 hivi uweze kuyafikiria maneno haya, pia ukienda mbele za Mungu kwa maombi. Amina. Wimbo wetu wa mwisho ni wimbo ni upendao sana, kazi yangu ikiisha. Napenda ubeti moja hapo unasema ya kwamba kazi yangu ikiisha, sisi tutaenda mbinguni, tutaweza kumjua Yesu, yeye ambaye tumekumbushwa ya kwamba sisi ni kondoo wake. Na mimi nikifika mbinguni ningependa kumuona Mwokozi kwanza. Tuweze kuungana pamoja tunapoongozwa na waimbaji kuimba huu wimbo. Karibuni waimbaji.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Oh, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo katika hiyo ibada ya Kiswahili. Na ni vizuri hivyo tumekumbushwa ya kuwa sisi ni kondoo wa Yesu, na ni vizuri basi tuwe wafuasi wema wake Yesu Kristo, sababu Yesu pamoja na Baba ni mmoja. Tunaamini ya kuwa utaweza kujiunga nasi tena wiki ijayo tuweze kushiriki katika Injili, katika ibada yetu. Ningetaka kuleta tangazo moja muhimu ya kuwa kuanzia mwezi ujao wa Julai tutakuwa na masomo ya Biblia au tuseme kwa Kiingereza Bible Study katika mtandao wa Google Meet kila Jumatano saa 2 za usiku, na ningeomba uweze kujiunga nasi tukiweza kuangalia neno la Mungu pamoja katikati ya wiki. Tunakumbusha ya kuwa pia ugonjwa wa korona ungali bado uko, na ni vizuri sisi tuendelee kufuata maagizo kama tunavyoelezewa na serikali na wajuzi, na ni vizuri tuendelee kujikinga na pia kuomba kuwa suluhisho likaweza kupatikana, labda tupate chanjo au tuweze kupata tiba. Basi Mungu na awabariki na awe nanyi, abariki kazi zenu, jamii zenu na lolote lile ambalo mnafanya.
Uwepo na uwezo wa Mungu uwe nanyi leo na hata milele. Asanteni sana.